Zuchu akiachana na Mondi na Zuchu ndo anakuwa kaishia hapo. Maana kusema eti Zuchu mzuri sana, mrembo sana kama warembo wengine sio kweli.
E bwana, vita bado ni nzito kabisa, na tangu Zuchu aweze kutangaza kwamba ameachana na mpenzi wake Diamond na kuanzia sasa atakuwa yuko single, basi imekuwa ni nongwa kila sehemu, kila kona ya mtandao ya kijamii, basi ni swala zima ni Zuchu. E bana, Super Mario maarufu kama Niva ni miongoni mwa watu ambaye ameweza kuzungumzia hili sakata kati ya Diamond pamoja na Zuchu kuweza kuachana, kitu ambacho majibu ya Super Mario yalikuwa ni ya kitofauti kabisa hadi kupelekea mama yake kipenzi na Zuchu, yani mama mzaa chema, lakini pia alikuwa mkwe wa Diamond, acha tuseme hivyo, alikuwa mkwe wa Diamond, mama Khadija Omar Kopa ameweza kuingilia kati sakata la mwanaye, kitu ambacho imepelekea watu kujiuliza why mama Khadija Kopa ameweza kuingilia hili sakata. Ni kweli kwamba hawa watu wameachana ama ni kweli ambapo hiki kitu kinachoendelea ni kwamba ni kama kinamuuma zaidi? Sasa kuna clip ambayo ina trend sasa hivi katika mtandao wa Instagram ikionyesha kwamba Super Mario maarufu kama Niva akizungumza kwamba Zuchu akiachana na Mondi, Zuchu ndo akaisha, yani kwamba Zuchu akiachana na Mondi, Zuchu ndio kaisha, yani kwamba amekuwa ama ameishia hapo hapo. Na kitu kingine akasema kwamba Zuchu sio mzuri sana kama warembo wengine, yani Zuchu sio mrembo sana kama wengine, sio kweli, yani kwamba sio kweli kama Zuchu ni mzuri sana kama warembo wengine. Sasa mara baada ya hapo bwana, mama yake na Zuchu naye akaingilia kati bwana, mara baada ya kuona hiyo clip ina trend katika mitandao ya kijamii haswa, kama inamchafua fulani hivi mwanaye, yani kwamba kama Zuchu ndo kama vile kamaliza, yani kwamba mara baada ya kuachana na Diamond basi kamaliza fulani hivi, yani kama anapotea fulani hivi. Lakini pia ile kauli ambayo Super Mario aliyozungumza kwamba Zuchu akiachana na Diamond basi kabisa mwisho wa usiku Zuchu ameisha kabisa hapo, na Zuchu sio mrembo kama warembo wengine, kwa hiyo Zuchu ni wa kawaida sana. Sasa mamake na Zuchu Khadija Kopa alikuja kucomment ile clip akasema kwamba unachekesha sana na pua lako kama sabuni ya kipande. Mama sasa inabidi aweze kuingilia kati, na kama nilivyokuambia kwamba aliweza kushusha huo ujumbe kama sehemu ya kitu ambacho hakupendezwa nacho, akaandika kwamba unachekesha sana na pua lako kama sabuni ya kipande. Of course huyo ni mama yake Zuchu, lakini hii ukija katika kiupande wa upande wa mama, hem jaribu kuvaa usika wa umama hapo kwa wanawake nazungumzia, msije mkani mind mkasema kwamba African Voice vipi, nazungumzia katika upande wa wanawake, hem vaa usika kuwa mama yake Zuchu, and then unaona kabisa mwanao anashushua maneno kama haya hapa. Imagine kwamba lazima kwa mzazi wote atamkingia kifua mwanae. Kwa hiyo Khadija Kopa ni dhahiri shahiri kwamba ameweza kumkingia kifua mwanae, kwamba imekuwa ni too much, ameshapokea matusi mengi sana ya mwanae, kwa hiyo imekuwa ni kama too much, it's like kwamba ameweza kumkingia kifua. Lakini pia hata Zuchu mwenyewe kitu ambacho kinaonekana sasa hivi ni kwamba ni kama kiki fulani hivi ambayo Zuchu ameweza kuitumia kuweza kupush muziki wake, wimbo wake mpya wa Mazoea, kitu ambacho ye mwenyewe anasema kwamba sio ni kweli kama watu wanavyodhania kwamba yeye anafanya kama kiki kuweza kupush muziki wake. Na kitu ambacho yeye amesema ni kwamba yeye na Diamond imeisha katika upande wa kimahusiano, mahusiano ya kimapenzi, lakini bado ni bosi wake katika upande wa biashara. Kwa hiyo Zuchu atabaki na atakuwa ni mfanyakazi wa Diamond as usual kama inavyojulikana, lakini katika upande wa mapenzi Zuchu yeye ametoa ufafanuzi ni kwamba yeye na Diamond si wapenzi, ni marafiki, mtu na mfanyakazi wake. Na ukiangalia katika wimbo wake mpya ambao ameweza kuachia, ni dhahiri shahiri kwamba Zuchu ameweza kuzungumzia mambo mengi ambayo yamekutokea katika mahusiano yake na Diamond behind the camera ama nje ya kamera, sisi hatufahamu, lakini Zuchu ameweza kuzungumza zaidi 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 kwamba kitu gani ambacho alikuwa anakikutana nacho wakati ambapo yuko katika mahusiano na Diamond, Na vingine ambavyo wamezungumzia pale, wengine tumeshangaa imekuwaje? Kuna kipande ambacho anasema kwamba kila ukinichiti unasema shetani shetani, muda mwingine ni wewe, kitu ambacho ukikompea na matukio ya Diamond basi utaona kabisa ni kweli kama kazungumzia ukweli fulani hivi. Yes bwana, mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Nilikuwa nakuletea updates kuhusiana na mamake na Zuchu kuweza kuingilia kati hii vita ya ambayo inaendelea sasa hivi. Maneno makali zaidi kwa mwanaye, basi ameanza kuingilia na kuwekelea kifua kwamba mwanaye basi awe huru kabisa. Mwambie mwanao na mwanao mwambie mwanaye African Voice yuko mzigoni na tayari ameshafanya yake. Basi cha msingi ni kuweza kukutana naye upande wa YouTube katika channel ya Top Level, bonyeza button nyekundu yenye neno subscribe kisha alama kengele. Mara baada ya hapo basi naamini kwamba utakuwa unaweza kupata update zetu mara baada ya kuweza kusikia alama kengele. Basi tayari mzigo uko mzigoni. Kwa hiyo cha msingi ni kuweza kubonyeza notification, kuangalia nini ambacho African Voice ameweza kukupatia, lakini pia sehemu ya comment, shusha comment, sehemu ya kulike like, lakini pia sehemu ya kushare, basi share ili kuweza kuwa mwanafamilia zaidi wa Top Level. I'm signing out, bye bye.